Bado ulimwengu wa soka una msiba juu ya Feitoto. Kwa nini hayupo katika klabu ya Yanga? Feitoto, inawezekana kuna wengi unawasikia, kuna ushauri mkubwa unapewa na wale walio karibu yako, lakini yakupasa kuangalia nini mustakabali wa maisha yako ya soka. Ndio maana hata Haji Manara siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna machache ameweza kuyaandika, lakini yote ni kwa sababu ya upendo na mapenzi makubwa alionayo juu yako. Haji Manara ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba binadamu wengi tulionao sasa ni katili na wenye choyo na wasio na huruma ya kweli. Wamejaa unafiki na chuki pasi na sababu yoyote ile. Nilijua hii kesi iliyoamuliwa jana Yanga itashinda asubuhi tu. Hata hao waliokuwa wakichochea nao walikuwa wanajua hakuna namna klabu ya Yanga kushindwa katika jambo hili lililo wazi kiasi kile. Huwa naelewa washabiki wa timu pinzani walipokuwa wakishadadia hii ishu, lakini namuonea huruma sana Fei kuamini upumbavu wa baadhi ya wachambuzi wa ovyo ovyo ambao kila mmoja nchi hii anajua jinsi walivyo na chuki na Yanga. Unachochea mtu aione milioni 4 ni ndogo, ili hali kazini kwako unalipwa mshahara wa 480,000 tu, na yupo mwingine analipwa kupitia keshia 10,000 kila anapoingia studio na anaenda kuropoka. Mnakubali kutumika kwa kurusha hadi video za mama wa watu waongee vitu visivyowezekana duniani kisa chuki zenu na klabu ya Yanga. Mnatuma hadi picha za wachezaji wa zamani katika biashara zao kwa nia ovu ya kutaka kuonesha anaishi maisha mabovu, wakati mapato yake katika ile biashara anaweza kulisha familia yako yote na nauli akakupa kuja redioni kuongea uzuzu wako. Leo vijuso vyao vimebaki kama biskuti za mihogo, fedhea na aibu kubwa imewapata. Wameumia kuliko Fei mwenyewe na familia yake. Chochote cha Yanga kwao ni kibaya na hawapati comment bila kuiponda Yanga na wachezaji wao au viongozi wao, na hususan Bugatti na Hersi. Posti zao nyingine comment ni chini ya 5, na hizo posti za kuiponda Yanga na watu wake over 99% ni kutukanwa wao na familia zao. Wanaponza hadi wazazi wao. Feisal, pole sana kwa kukubali kuingizwa mkenge na wahuni vitobo wa mtandaoni. Hiari ni yako kupambana au kujirudi. Yanga ilikupenda kuliko hao manunga embe waliojificha katika vivuli vya uchambuzi. Na chini ya jua hili anything can happen. Washabiki wa mpira ni watu wasemevu mno, wao wanajali furaha yao tu. Mbona mimi mwenzio niliamua kurudi timu ya kwetu? Huko nyuma hakuna binadamu aliyeichuchura Yanga kunizidi, lakini mwisho wa siku wananchi wakasema Haji ni mwanetu, wakanipokea na leo natamba mjini kwa sababu yao. Wananipenda kama wamenizaa wao. Ukinigusa tu mtandaoni wanakuja kukupa za uso. Inawezekana una mengi ya kumshauri Feisal ukikutana naye, lakini pia inawezekana Feisal ana nafasi kubwa ya kurudi klabu ya Yanga ili aangalie mustakabali wa maisha yake pale ambapo atatoka klabu ya Yanga. Feisal, hasila hasara, wahenga walisema hawakukosea. Feisal, uliwazalo leo, kesho uliwaze kwa makini. Inawezekana leo ukaona milioni 4 ni padogo sana, lakini kumbuka siku ambayo ulisaini mkataba na klabu ya Yanga. Hakuna mtu alikuwa na uwezo wa kukulipa milioni 4. Inawezekana ungeenda timu zingine huko hata wasingekupa thamani, inawezekana hata wasingekupokea. Wananchi walikupenda sana, hasa yale mashuti yako ya kugonga lango ulipomtesa Manula katikati ya uwanja. Wengi walikupenda, wengi walikusifia. Kuna mechi ngumu waliamini kwamba Feisal ataamua matokeo. Lakini sasa mbona wapo wakina Aziz Ki? Mbona wapo wakina Mayele? Mbona ushindi bado upo klabu ya Yanga? Wasikuoneshe kwamba wewe ndio kila kitu katika klabu ya Yanga. Siku zote hakuna mtu mkubwa kuizidi taasisi. Tafakari mara mbili rafiki yangu Feisal kwamba una nafasi ya kurudi klabu ya Yanga. Hawa watu wameonesha nia njema, nenda rudi kacheze kwa moyo mmoja. Mkataba wako ukiisha, usisaini mkataba mwingine, tafuta klabu nyingine, nenda huko kafurahie maisha yako ya soka. Kama unahitaji kuboreshewa mambo yako ya msingi, nenda klabuni Yanga, ongea nao, ongea nao kiume. Feisal, usijivike mtoto, wewe ni mtu mkubwa ambaye familia inakutegemea. Hawa wa mtandaoni hata ukiugua hawatakuchangia. Klabu ya Yanga hii ambayo leo unaiona haifai ndiyo itakusaidia wewe kukutibia. Feisal, kuwa mkubwa, waza na kuwazua kwamba una nafasi kubwa sana ya kurudi katika klabu ya Yanga. Na vile ambavyo watu wanadhani mara utawekwa benchi, sahau.
Yanga sio klabu ya wahuni. Ukubwa wa klabu ya Yanga unadhihirishwa pale ambapo wanaingia katika dimba kulisakata. Na kamwe Feisal, usisahau maneno ya wahenga, wanasema rafiki sio rafiki hadi akufae katika dhiki. Yanga wamekufaa katika dhiki, sasa warejee, hao ndio rafiki zako. Hii inaitwa Bongo Star Media, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Karibu sana, kila siku tutakusimulia makala mbalimbali, lakini pia utaenjoy kila siku kupata taarifa zetu. Sisi tunakupenda sana. Leo walaka wetu ulikuwa ni kwenda kwa Feisal Herling Haaland kutokea Zenji, Zanzibar, zanzibarfinest.